Mpendwa mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, ni wakati mwingine tena ambapo naukaribisha kwenye kipindi chetu kizuri ambacho tumekizoea, kipindi ambacho tunakipenda, kipindi cha Na Tuombe. Kwenye kipindi hiki tumekuwa tukishuhudia matendo makuu ya Mungu, maajabu ya Mungu, utendaji wa Mungu, na tumekuwa pia tukipokea shuhuda mbalimbali ambazo zinatia moyo na zinafariji, lakini pia zinaongeza imani ya watu. Katika kipindi kilichopita tulitazama baadhi ya meseji zenu, tukasoma baadhi ya shuhuda zenu. Nipende kuwatia moyo ya kwamba endelea kufanya hivyo. Ni kweli ya kwamba hatuwezi kusoma meseji zote kwa sababu tunapokea meseji kutoka maeneo mbalimbali duniani, meseji mbalimbali kutoka nchi mbalimbali. Kwa hiyo wakati mwingine kusoma zote ni ngumu, lakini mara baada ya kipindi kinapoisha, baada ya yale maombi ya pamoja, huwa ninakaa pembeni na kupitia zile meseji moja moja na kufanya maombi kwa ujumla kwa zile meseji ambazo zimetumwa kwa njia ya WhatsApp na katika njia ile ya kawaida. Nipende kuwatia moyo kwamba endelea kutuma shuhuda zenu na tutajitahidi kuzisoma kwa kadri itakavyowezekana. Na wale ambao wanaweza kutuma shuhuda kwa njia ya sauti ili tuweze kuzisikiliza kwa pamoja zile shuhuda, basi unaweza ukatuma shuhuda wako kupitia namba ambayo inapita chini ya skrini yako sasa hivi hapo. Hiyo namba ni namba ya WhatsApp. Unaweza pia ukatuma hata video ya kwako ya jinsi unavyoshuhudia na tutaionyesha kwa watu ili waweze kubarikiwa pia na ushuhuda ambao unaweza ukautoa. Siku hii ya leo tuna somo muhimu sana ambalo linakwenda kugusa maisha yako, lenye kichwa kinachosema kuangusha ngome. Na kwa lugha nyingine unaweza kusema pia ni maombi ya kuangusha ngome. Ziko ngome nyingi sana katika maisha yetu ambazo zinaweza kuangushwa na ni lazima ziangushwe, lakini kabla ya kuzitazama hizo lazima tuweze kupata elimu ya kutosha, elimu ya kina, jinsi ambavyo katika ulimwengu usioonekana kwa macho ya kibinadamu, ulimwengu wa kiroho, jinsi ambavyo unaweza ukatengeneza ngome mbalimbali katika maisha yetu na tukajikuta kwamba inakuwa ni changamoto kuondokana na mambo kadhaa ambayo huenda tumekuwa tukipambana nayo katika maisha ya kila siku. Tuombe kabla ya kuanza somo la siku hii ya leo. Baba yetu Mungu mtakatifu, ninakushukuru kwa sababu ya upendo na neema yako. Asante kwa ajili ya muda huu, asante kwa ajili ya kipindi hiki, asante kwa ajili ya mtazamaji ambaye yupo pembezoni mwa runinga yake, mwingine akiwa na simu yake ya mkononi, mwingine kompyuta, kifaa chochote ambacho kinatumika kwa ajili ya kufikisha ujumbe wa siku hii ya leo, wote nawaleta katika mikono yako, nikikusihi ukawatendee sawasawa na wingi wa fadhili zako. Neema yako inatosha. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Katika vita yoyote ambayo inapiganwa, iwe ni ya kimwili au iwe ni vita ya kiroho, lazima wale ambao wanapigana na upande mwingine au wakifika eneo ambalo adui zao wapo, wajue namna ya kuangusha vizuizi au ngome zilizowekwa ili kuwazuia wasipenye. Sisi ambao tunawakilisha ufalme wa nuru, yani ufalme wa Mungu muumbaji wa mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, ili kuweza kujilinda dhidi ya mashambulizi ya adui ambaye ni shetani, ni lazima pia kujenga ngome. Lakini pia shetani anapofika katika eneo la mtu yeyote au eneo fulani, territory, anapoikamata ile territory au ile eneo, naye pia hujijengea ngome yake ili kuweza kuzuia au kuchelewesha mashambulizi. Mtu fulani aliniuliza swali akasema, mchungaji, kwa Mungu ana nguvu kiasi hiki, ni kwa nini wakati mwingine tunaambiwa kwamba kuna maombi ya kuangusha ngome, kuna kufanya hivi? Ni kweli kuna mafundisho kama ambayo yameendelea, mengine ni ya ukweli na mengine sio ya ukweli. Sasa utabainishaje yapi ya ukweli na yapi sio ya ukweli? Inakubidi ujikite katika neno la Mungu na kumwelewa Mungu jinsi alivyo. Lakini pende kusema hili, katika vita ya kiroho kuna kanuni ambazo zinatawala vita hizi. Na moja ya shutuma ambayo Mungu amekuwa akipewa na shetani siku zote tangu vita hii ianze, sisi tunajua tu kwa sehemu, lakini moja ya shutuma kubwa ni kwamba Mungu ni dikteta. Anatumia uwezo wake mkubwa kuliko maadui zake ili kuwafanya wasimshambulie. Lakini Mungu kwa kuwa ni mwenye haki na mwenye upendo, anafanya mchezo uwe halali, vita iwe halali, fair game, ya kwamba Kila adui yake ambaye ameibuka dhidi yake atumie silaha zake na Mungu atumie silaha zake, ili mwisho wa yote Mungu aonekane kwamba ni mwenye haki. Na utawala wa Mungu ambao utakwenda kusimama ukiwa ni utawala wenye haki kabisa, utakuwa hauna udikteta, hauna kulemea upande wowote, ni utawala ambao uko halali na fair kabisa kabisa. Sasa basi ni kazi ya Mungu kutushindia yale ambayo hatuwezi kushinda sisi kwa udhaifu wa kibinadamu, lakini ni kazi yetu sisi kufanyia kazi na kupambana yale ambayo yamewekwa katika uwezo wetu. Mungu hategemei wewe ufanye kile ambacho ni cha kwake, lakini pia na wewe usitegemee Mungu kufanya kile ambacho ni cha kwako. Hapa ili iweze kwenda kwa usahihi zaidi, lazima haya tuyakubali katika fikra, ili uweze kupambana kwa uhalali na kwa uhalisia, na ukijua kwamba kuna sehemu yako ya kufanya kazi na kuna sehemu ya Mungu ya kufanya kazi. Wasiojua hizi kanuni wamekuwa wakifanya maombi na kufunga wakitarajia kupata baraka za kiuchumi bila kufanya kazi, wakati Mungu ana kazi yake. Yeye amekuumbia ardhi, yeye akakuletea mvua, yeye akakupa nguvu za mikono, akakupa akili. Ni kazi yako kutumia hivi vitu ulivyopewa ili kuzalisha kitu. Mungu hajaumba meza, Mungu hajaumba kiti, lakini Mungu ameumba miti. Mungu akaumba akili ili wewe utumie akili kutengeneza meza, utumie akili kutengeneza sofa, utumie akili kutengeneza kila aina ya furniture ambayo itakuvutia kuitengeneza. Kwa hiyo lazima ujue wajibu wako na ujue wajibu wa Mungu. Tunapoongelea ngome katika masuala ya kiroho, kuna vitu ambavyo tunatakiwa tuvielewe ili tuweze kujua kwamba kwa nini baadhi ya watu wanaomba lakini wanachelewa kufunguliwa. Ziko sababu nyingi, na baadhi yake tumejifunza vizuizi vya maombi. Ukifuatilia katika baadhi ya masomo ambayo yamepita huko nyuma, utaona vizuizi vya maombi ambao mojawapo ni kutokusamehe, ni upungufu wa imani, lakini pia kutokuachilia na vitu kama hivyo. Lakini wako watu ambao katika mazingira waliopo wanatakiwa kuangusha ngome za ufalme wa giza ili kupenya na kufika katika maeneo ambayo Mungu amekusudia waweze kuwa katika maeneo hayo. Tangu wazazi wetu wa awali Adamu na Hawa walipokula tunda, maisha ya binadamu hayajawa rahisi. Yamekuwa ni maisha ambayo yanahitaji mapambano, lakini pia kuna uhakika wa ushindi kupitia Yesu Kristo. Maana kitendo cha Yesu Kristo kuja kufa kwa ajili yetu kimetupatia ushindi katika nyanja mbalimbali za maisha. Baadhi wanajua, baadhi hawajui. Baadhi ni watumwa ambao wameshapewa uhuru wao, ila hawajui ya kwamba wako huru. Kupitia masomo haya ambayo tunajifunza kila wakati, yanatusaidia kujitambua na kujua wajibu wako na kufanya kazi. Kuangusha ngome maana yake ni nini? Nini ngome? Ngome ni eneo ambalo limejengwa ili kuzuia adui asipenye, na ngome inakuwa nzito. Ngome inaweza kuwa nene. Ngome inakuwa ni eneo ambalo yule adui ameweka mali zake hapo. Kwa hiyo hataki watu wapenye, hataki wanaopingana naye wapenye, hataki waweze kufika pale. Mungu ana ngome, shetani ana ngome. Kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili sura ile ya 10 fungu la 3 kuna maandiko yafuatayo: maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Hey, hapo kuna maneno mazito, usije ukakimbia na kudhani umeyaelewa. Hebu mimi na wewe tuyatafakari kwa kina ili tuweze kuyaelewa. Hapa anaongelea aina mbili za ulimwengu. Anasema ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Kwa tunaweza kukuona ukiwa unatembea barabarani, tunaweza kukuona ukiwa unafanya biashara zako, tunaweza kukuona ukiwa mahali fulani katika mwili wako wa kawaida. Mambo yanaonekana ya kimwili, ndoa yako inaonekana kuwa kimwili, biashara yako inaonekana kuwa ya kimwili. Wewe kwenda kusoma chuo ni jambo la kimwili. Wewe kwenda kumpeleka mtoto wako katika shule fulani aweze kupata elimu ni jambo la kimwili.
Lakini unatakiwa uelewe kwamba jambo hilo lina matokeo ya kiroho, au laweza kuwa na baraka za kiroho au mashambulio ya kiroho. Hivyo basi, japokuwa laweza kuonekana la kimwili, lakini inapokuja kwenye vita lazima uone katika macho ya kiroho ili uweze kupambana kiroho. Mungu atusaidie tuweze kuelewa hili vizuri. Kweli tunaishi duniani. Biblia Habari Njema ndivyo inavyosema kwenye fungu hilo hilo. Kweli tunaishi duniani, lakini hatupigani vita kidunia. Kiswahili cha kisasa hicho. Cha zamani kinasema, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Kuna vitu ambavyo ulidhani vinafanya kazi katika staili fulani, lakini kumbe havifanyi kazi katika staili unayoifikiria. Kwa hiyo baadhi ya changamoto ambazo zimekupata kwa muda mrefu na zingine umekuwa ukishughulikia kimwili, kumbe zilitakiwa zishughulikiwe pia kiroho. Kwa hiyo uweze kuchanganya vitu kwa pamoja. Unaenda hospitali kutibiwa, ni kweli, utapewa dawa na daktari, ni kweli, na inatakiwa iwe hivyo, uende kule akupime kila kitu, lakini wakati mwingine unaweza ukashangaa kuna magonjwa hayasikii dawa, na unapewa dawa lakini yanarudi pale pale, unapewa dawa lakini ugonjwa unarudi pale pale, hausikii dawa. Na wakati mwingine madaktari hata wanaweza kuambia hatujui nini kinachotokea, kwa nini inatokea hivi. Wanajaribu kufanya tafiti mpaka wanafika mwisho. Na unapoingia kwenye maombi, wakati mwingine unaweza ukashangaa, unaweza ukapona bila dawa, au unaweza zile dawa zikaanza kufanya kazi. Sasa ni muhimu kuweza kuelewa kwamba tunaenenda, tunaonekana duniani tu, ingawa tunaenenda katika mwili, ingawa tunaonekana tupo katika mwili, lakini hatufanyi vita kimwili kwa jinsi ya mwili. Katika fungu la 4 kwenye kitabu cha Korinto wa pili sura ya 10 anasema, maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Yes, sikia vizuri hapa. Maana silaha za vita vyetu si za mwili. Kwa hatutumii upanga, hatutumii mishale, hatutumii bunduki kama unavyoziona, lakini kuna silaha za kiroho ambazo zinatumika. Kwenye Efeso sura ya 6 zimeelezewa vizuri na kuna silaha moja moja imewekwa pale vizuri kabisa. Kwa hiyo hatuenendi katika staili hiyo, lakini anasema kwamba silaha zetu si za mwili. Kwa usije ukatarajia ya kwamba utaona nikitumia mishale. Usije ukadhani kwamba katika eneo ambalo kuna mawakala wa shetani ambao wanajaribu kusumbua na kupambana na mimi, nitawatoa kwa bunduki. Wanaondoka kwa kutumia silaha za kiroho, lakini zina nguvu hata kuangusha ngome. Zina nguvu hata kuangusha ngome zilizowekwa. Mungu akusaidie ili uweze kulibeba ili na kulimeza katika moyo wako, ili uweze kulitafakari na kulifanyia kazi, maana litakutoa katika mateso, katika utumwa, katika vifungo ulivyowekwa kwa miaka mingi na yule adui. Kwenye kitabu hiki hiki, katika kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 10 fungu la 4, Biblia Habari Njema ina maneno haya: maana silaha tunazotumia katika vita vyetu si silaha za kidunia, haleluya, ila ni nguvu ya Mungu yenye kuharibu ngome zote. Nimependa hii sentensi sana. Anasema ila ni nguvu ya Mungu yenye kuharibu ngome zote. Kiswahili cha kizamani chenyewe kikaweka tu ya kwamba bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Kiswahili cha kisasa kinasema ngome zote. Hakuna ngome ya shetani iliyojengwa ambayo hutaweza kuiangusha kama tu utatumia silaha za Mungu. Waefeso sura ile ya 6 anasema vaeni silaha zote anazowapeni Mungu, silaha zote za Mungu. Kwa hiyo hizi silaha sio lele mama, sio silaha ndogo, sio silaha dhaifu, zinaangusha ngome zote. Nakupa habari njema, haijalishi unapambana na mizimu ya familia, zinaangusha ngome. Hii silaha ya kimungu inaangusha hizo ngome.
Haijalishi ulienda kwa waganga wakakupatia dawa, lakini leo umeamua kumgeukia Mungu, lakini shetani anakuambia hutaweza kufunguliwa kwa sababu ulienda kwa waganga. Nataka nikuambie, maadamu umekiri kwa kinywa chako na kwa imani ukaamini kwamba Yesu ni Bwana na ukaamua kuachana na mambo ya kupiga ramli, ukarudi katika barabara ya Mungu aliye hai, hizo ngome zote zitaangushwa. Usiangalie zitaangushwa lini, usiangalie zinaangushwaje, lakini elewa silaha ya Mungu ina nguvu hata kuangusha ngome. Hatuongei habari ya silaha ndogo ndogo, tunaongea habari ya silaha kubwa za kimungu zenye uwezo hata kuangusha ngome. Adui ana maeneo muhimu ya kushambulia, na kila vita inapotokea, fuatilia vita za dunia zinavyoendelea, fuatilia Russia na Ukraine, fuatilia Israeli na Palestina kule Gaza, fuatilia mahasimu wa kule Sudan wanavyopigana, fuatilia vita kule Kongo. Kila watu wanajua wanapoanza kupambana yako maeneo muhimu ya kuanzia. Hawaanzi hivi hivi, hawapigani tu ovyo, hawapigani ovyo ovyo. Kuna vitu ambavyo wanazingatia kwanza. Jeshi ambalo liko makini lazima linaangalia uimara wa mwenzake, mpinzani wake, linaangalia uimara wa adui, linaangalia ngome zake, wanaangalia pia milango yake, amejizatiti kiasi gani, nawezaje kupenya na nitumie nini ili kuweza kupenya na kumshambulia adui. Ngome na milango ni vitu muhimu vya kuzingatia katika vita ya kiroho. Hata Yesu mwenyewe anapoelezea juu ya kanisa lake ambalo analiandaa, anasema na katika mwamba huu nitalijenga kanisa langu, milango ya kuzimu haitalishinda. Maana yake ni kwamba Yesu anasema ninajua kwamba utawala wa shetani ambao unawakilishwa na jina la kuzimu, anasema una gate zake, una milango yake, na watajipanga kuja kushambulia kanisa. Lakini Yesu anasema kwa jinsi ambavyo nimelijenga kanisa hili, milango ya kuzimu haitalishinda. Shetani amejaribu kushambulia kanisa kwa miaka mingi katika historia, wakati wa wanamatengenezo, wakati wa serikali ya Kirumi, na njia zote amezitumia, lakini hajawahi kuliweza kanisa la Mungu aliye hai. Na kanisa hilo ni mimi na wewe. Kanisa ni jamii ya waumini wanaomwabudu Mungu. Sisi ni kanisa. Tumeahidiwa kwamba milango ya kuzimu haitalishinda. Usiogope, usitishike, usitetemeke kwa ajili ya kelele za adui. Aliye upande wetu ana nguvu kuliko upande wa pili. Jemadari wetu ni Yesu Kristo, kamanda wetu ni Yesu Kristo. Yeye ameshinda na anaendelea kushinda, hana historia ya kushindwa. Japo tunaenenda katika mwili, lakini silaha tunazotumia sio za kimwili, ni silaha za kiroho, ni silaha za Mungu, zina nguvu hata kuangusha ngome. Sikiliza vizuri, jeshi lolote makini haliingii kwenye vita bila kufanya uchunguzi kwanza. Linafanya upelelezi wa kina. Angalia Gaza na Israeli, Palestina na Israeli. Israeli ilishambuliwa kwa kushtukizwa. Ina maana Palestina ilijikita katika uchunguzi wa muda mrefu ili kujua udhaifu wa Israeli uko wapi, na Israeli nayo inajua udhaifu wa Palestina uko wapi. Kwa hii vita inavyoendelea kupiganwa sasa hivi, kila mmoja anatumia udhaifu wa mwenzake. Nataka nikuambie hili, shetani yuko bize kumchunguza kila mtu na kujua udhaifu wake, ili palipo na udhaifu ndipo anapopashambulia. Maana anajua kila mmoja ana uimara wake na kila mmoja ana udhaifu wake. Ndio maana katika vita kuna wakati ukichunguza vita vinavyoendelea, kuna saa hawapigi watu, ila wanapiga miundombinu. Unasikia daraja limeshambuliwa, unasikia kiwanda kimeshambuliwa, unasikia kituo cha umeme kimeshambuliwa. Ni kwa sababu ile miundombinu ambao wanaishambulia ndio inawezesha adui zao kupata nguvu ya kushambulia. Mungu akusaidie uweze kuelewa hili. Kuna saa shetani anamshambulia mtoto wako, hana shida na mtoto wako, ana shida na wewe.
Kuna saa shetani anamshambulia mume wako, hana shida na mume wako, ana shida na wewe, maana anajua ndoa yako ikitikisika amefaulu kukutikisa wewe. Anajua biashara yako ikitikisika amefaulu kutikisa wewe. Ni mashambulizi dhidi yako wewe. Nami nakutangazia leo kwa jina la Yesu Kristo, kila unapoona mashambulizi yanatokea, usilie, futa machozi yako, mtazame Bwana, mtazame Yesu, mwanzilishi wa imani yetu na mmalizaji wa imani yetu. Jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, na Mungu ni mwaminifu, hawaachi mjaribiwe msivyoweza kustahimili. Hata hilo jaribu Mungu anatoa mlango wa kutokea. Mungu siye anayekuletea majaribu, ila shetani ndiye anayeleta majaribu. Mungu ni mwenye upendo, haleti majaribu, lakini majaribu yanapokuja, utakapomuita Mungu ataingilia kati, hataacha ujaribiwe mpaka umalizwe, la, bali atakutengenezea na mlango wa kutokea. Jeshi makini linafanya uchunguzi kwanza kabla ya shambulio. Kwenye kitabu cha Hesabu sura ile ya 13 fungu la 18 anatoa maelekezo wanavyokwenda kushambulia mji. Anasema hivi, Hesabu 13 fungu la 18, mkaitazame nchi ni ya namna gani, na watu wanaokaa ndani yake, kwamba ni hodari au ni dhaifu, kwamba ni wachache au ni wengi. Mungu akusaidie uweze kuwa na macho ya kiroho. Wako watu ambao wanatumia bunduki kuua adui ambaye ni nzi tu, kanzi kadogo, kadudu kadogo, kambu kadogo, wanatumia bunduki kuua mbu. Sasa anapokuja chui utafanya nini? Kuna watu wametumia nguvu zao nyingi katika vita ndogo, kwa sababu hawajui kupambanua aina ya vita anayoipitia, aina mashambulio anayoyapitia. Kwa unajikuta unatumia nguvu nyingi kwa mashambulio madogo, kwa adui mdogo ambao haina sababu. Mara kadhaa nimekuwa nikikuambia wewe unanitazama siku zote kupitia televisheni yetu hii, ya kwamba usije ukapoteza nguvu yako kwa vitu vidogo. Natoa mfano kwa wanandoa. Umekuwa kwenye ndoa miaka 10, umekuwa kwenye ndoa miaka 15, bado unagombania shuka, bado unagombania chakula, bado unagombania vitu vidogo. Hebu itunze nguvu yako kwa mambo makubwa ambayo yako mbele. Kuna vitu vingine usihangaike navyo, tenda we mwenyewe, maisha yasonge. Usipende kubishana na kila kitu ambacho kinatokea. Haiwezekani kila adui anayekurushia mawe unamjibu. Sio kila mbwa ni wa kupiga mawe. Kuna mbwa wengine tu ni wa kufanya shh, wanaondoka. Kuna mbwa mwingine tu ni wa kupotezea, maana hata hakatakuletea madhara yoyote. Sio kila mtu pale kazini kwako ni wa kumjibu anapokushambulia. Jifunze kujibu, lakini jifunze kunyamaza. Wakati mwingine kunyamaza pia ni jibu. Anatoa maelekezo hapa kiongozi, anasema nendeni mkaitazame nchi, ni nchi ya namna gani. Hauwezi kuingia kwenye mashambulio yoyote, katika vita yoyote, bila kuelewa unapambana na nani. Unaelewa kwanza unayepambana naye ni nani. Fungu la 19 anasema Hesabu ile 13, na nchi wanayoikaa kwamba ni njema au ni mbaya. Usije ukaanza kupigana alafu unachokipigania kumbe hata hakilipi. Hapana. Sio kila mtu anayekushambulia kwenye maisha yako unapaswa kumjibu. Wengine nyamaza. Vitu vingine potezea. Unapoteza muda, unapoteza energy, unapoteza nguvu kwa vitu ambavyo sio vyema, havilipi. Anasema na nchi wanayoikaa kwamba ni njema au mbaya, kwamba wanakaa katika matuo au katika ngome, wanaishi katika mahema au wamejijengea ngome, ili tujue ni aina gani ya silaha ambayo tunakwenda kuitumia tunapoenda kushambulia. Kwa hiyo Musa pamoja na Yoshua wanapoongea na jeshi lao, hawaingii tu kupigana ovyo, wanatoa maelekezo ya upelelezi kwanza.
Hata shetani hajui kila kitu kuhusu wewe, lakini anapohitaji kushambulia wewe anakupeleleza pia aweze kujua udhaifu wako uko wapi. Mara kadhaa nimekuwa nikiwaambia watoto wa Mungu, acheni kuropoka ovyo mambo yenu. Kitendo cha kuropoka ovyo, unaanza kufunua udhaifu wako ambapo hapakupaswa kufunuliwa udhaifu wako. Unampa adui taarifa ambazo alikuwa hana. Hajui kabisa kwamba moja ya changamoto zako ni sigara, lakini kila wakati unaongea tu unasema kwa kweli nimeshindwa kuacha sigara, ndipo atakoleza zaidi ya hapo. Hajui changamoto yako ni pombe, hajui changamoto yako ni zinaa, hajui changamoto haile. Unavyoendelea kuropoka ndivyo unampa taarifa. Acha, acha shida zako, mwambie Mungu. Sasa unasema utamwambiaje Mungu na shetani asisikie? Ingia kwenye maombi. Wakati mwingine unaomba kwa kutamka, kuna wakati mwingine utaomba kwa kimya kimya ndani ya moyo wako. Mungu anasoma moyo. Na sina maana nikujengee uoga sasa uanze kuogopa hata kutamka. Hapana, maana yangu ni wale ambao tunaropoka ropoka wanapoongea na watu ovyo. Acha kuropoka ropoka. Unapoingia kwenye maombi, peleka haja zako mbele za Mungu. Biblia inasema msijisumbue kwa neno lolote, ila kwa kusali na kuomba. Haja zenu zijulikane na Mungu. Mwambie Mungu mambo yako. Acha kusimulia marafiki zako kila kitu. Kuwa na mipaka nini cha kusema kwa watu. Turudi tena katika Korinto wa pili sura ya 10 fungu la 5. Tukiangusha mawazo. Aha, kumbe ngome tunazoambiwa tuziangushe hapa ni mawazo. Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka. Kwa hiyo kuna kuangusha mawazo, lakini pia kuna vitu vinavyoinuka. Kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Kwa hiyo zingatia mambo yafuatayo hapa. Tukiangusha mawazo. Kwa hiyo tunaposema ngome, kumbe ni lugha tu ya fumbo, inamaanisha mawazo. Adui anachoshambulia kwanza katika maisha yako ni mawazo. Anakuletea mawazo. Uwanja wa mapambano ni ubongo wako. Anakuletea fikra, na ukiweza kudhibiti fikra zako umedhibiti karibia kila kitu. Unajua huwezi kutamka kabla ya kupitishiwa kitu kwenye ubongo kwanza. Huwezi kupiga hatua au kushika silaha au kufanya chochote au kula kabla haijapitia kwenye ubongo kwanza. Kwa hiyo ubongo ni sehemu muhimu sana katika kuletea furaha, katika kuletea msongo wa mawazo, katika kuletea amani au kuletea huzuni. Ubongo ni sehemu muhimu sana. Kwa hiyo fikra, mawazo ni kitu muhimu sana. Turudi tena katika ile fungu la 5, anasema tukiangusha mawazo na kila kinachoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Nitakapoingia sehemu ya pili ya somo hili, itakuwa tunaangalia elimu ya Mungu, maana hicho ni kitu ambacho kinajitegemea. Tutaenda kwa kina tuweze kuona juu ya elimu ya Mungu, lakini kwa leo tuangalie tukiangusha mawazo na kila kitu kinachojiinua kiinukacho. Aha. Katika lugha ya mkoloni, katika fungu hilo hilo anasema casting down imagination and every high thing that exalteth itself against the knowledge of God, and bring into captivity every thought to the obedience of Christ. Kwa kinachoongelewa hapa ni kitu gani? Anaongelea imaginations, anaongelea fikra, anaongelea mawazo, anaongelea picha ambazo unajijengea akilini. Kuna vitu vya kufikirika. Shetani anajenga ngome zake kupitia fikra. Unajua hili fungu ambalo tunaona kuhusu imaginations au fikra, wametumia neno la Kiyunani ambalo limenishangaza sana. Ni neno ambalo ni logismos. Ukiliangalia neno logismos lina maana ya hoja, utashi binafsi. Wakati mwingine limemaanisha majivuno au fikra. Ndilo lile neno la Kiingereza logic. Kwa hiyo shetani anajenga ngome zake kwa kutumia fikra.
Ndio maana wakati mwingine unaweza kumwambia mtu jambo la kiroho anakuambia haileti maana, haina hoja, haina mashiko, sio logical. Kuna vitu vya kiroho sio logical ukifikiria kibinadamu. Maana pale juu andiko limetuambia kwamba japokuwa tunaenenda kimwili lakini hatupambani kimwili. Kwa usije ukaleta fikra za kiroho kwa kuangalia mitazamo ya kidunia kwa kutumia logic. Kuna wakati mwingine hii vitu havileti logic. Lakini kwa vile ni vya kiroho mpaka uvitazame katika jicho la kiroho ndipo unaweza ukaanza kuelewa katika mtazamo wa kiroho. Mfano, ikiwa Mungu anajua kila kitu, kwa nini tuombe ndipo atende? Haileti logic. Unaona jinsi inavyoenda, eh? Kwa katika fikra za kibinadamu, katika fikra za elimu ya dunia, falsafa za dunia, ni ujinga kuomba kwa Mungu anayejua kila kitu. Kwa hizo imaginations zinaanza kuletwa taratibu, unaanza kusema basi unaanza kuwaza kwamba huenda hata Mungu hakuna. Hizi fikra zinajijenga taratibu. Usilete logic za kidunia katika mambo ya kiroho. Ndio sababu wakati mwingine unaweza ukashangaa, kuna mtu ambaye unamshangaa ni profesa, ana elimu ya kidunia vizuri, lakini wenzake ambao hawana elimu ya kimungu wanashangaa, profesa mzima unaenda kanisani? Haileti logic. Huyu profesa na uprofesa wake ameshapata mafunuo ya kiroho, ndio maana pamoja na PhD zake na research zake bado anamwamini Mungu na anaenda kuabudu kama kawaida. Juzi kuna siku niliposti katika television ya mtandaoni ya Mahubiri TV, profesa mmoja akielezea habari ya kufunga, umuhimu wa kufunga na kuruka milo, wakati mwingine kula milo miwili, kula mlo mmoja. Ni kitu ambacho nimekuwa nikikifundisha sana, lakini sasa kimeletwa na profesa mzuri ambaye anajua mambo haya kwa kina. Wakati nimeleta ile video za yule profesa, ziko mbili, mtu mmoja akacomment akasema, lakini inakuwaje profesa huyu amini evolution, yani uibukaji? Na mimi nikamjibu tu kwa urahisi kwamba usije ukachanganya mambo ya kiroho na ya kimwili. Yule ni profesa anaelezea masuala ya elimu na tafiti za kidunia jinsi zilivyo, na wewe unahitaji sasa uanze kuleta fikra za kiroho kwa profesa wa dunia. Hivi ni vitu viwili tofauti kabisa. Usije ukaona kwamba kila msomi ana elimu ya kiroho. Hapana. Usije ukachanganya. Mtu anaweza kuwa mzuri kabisa katika jambo fulani, lakini asiwe mzuri kwenye jambo lingine, na ukimlaumu unakosea, maana ni jambo la kiroho hili. Kwa hiyo fikra ni swala la kufikirika, ni vitu vinajengwa katika akili, lakini shetani anavyoendelea kuvijenga katika akili yako, anajenga ngome taratibu, na hawezi kujenga haraka, anajenga taratibu taratibu. Hoja au fikra zinatokana na kile unachokiingiza akilini. Kidogo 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 inaanza kujengwa, unaanza kubadilika tabia, unaanza kuwa mtu wa namna fulani. Kumbe fikra zimejengwa. Ulikuwa huogopi uchawi, sasa hivi unaanza kuogopa uchawi, maana watu ambao wamekuzunguka mijadala yao hiyo ndio mijadala ambayo wanajadili kila wakati. Picha ambazo unaangalia, video unazoangalia, movie za Kinigeria za kutisha, hizo ndizo ambazo unaanza kuzitazama. Kwa hiyo inaanza kujengwa fikra, ngome inaanza kujengwa taratibu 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 taratibu. Nami nataka nikuambie leo, kinachoingia akilini kitajenga ngome ya ufalme wa Mungu au ufalme wa shetani. Sio kila kitu kinaruhusiwa kukaa katika fikra zako. Sio kila kitu kinaruhusiwa kujengwa katika akili yako. Usiruhusu kila jambo lianze kujengeka. Kuna vitu vingine vikiingia vipotezee, achana navyo, usiviruhusu viendelee kukaa. Daudi alitambua madhara ya kuweka mambo maovu katika macho, kutazama vitu viovu, maana yalimkuta. Anaelewa, naye anaandika kwenye kitabu cha Zaburi 101 fungu la 3, anasema sitaweka mbele ya macho yangu neno la uovu au neno ovu. Kwa nini anasema sitaweka? Ni kwa sababu aliweka akaona matokeo yake. Ni kitu gani ambacho unakitazama? Kabla ya kuanza kufikiria kuangusha ngome ya kitu ambacho kimekusumbua, unapambana na pornography, Unapambana na masturbation, unapambana na hizo picha chafu na vitu kama hivyo na kujichua. Kabla ya hiyo ngome kuangushwa, lazima tuanze kuangalia iliingiaje, ilijengwa jengwaje, nini kilichangia mpaka ukafika hapo. Tunapoangusha ngome ndipo tunaingia ndani na kuangusha yule adui ambaye yuko pale. Taratibu taratibu. Huo mgogoro wako wa ndoa haujaanza leo, kuna vitu vilijengeka taratibu taratibu. Ndoa ilianza vizuri, lakini shetani akaanza kuleta mapendekezo yake taratibu kwenye ndoa yako, na ukaanza kuyakubali yale mapendekezo taratibu kwenye ndoa yako, kwenye biashara yako, kwenye mahusiano na ndugu zako. Watu wanakamatana uchawi, ndugu na ndugu wanakamatana uchawi, lakini vitu vilianza kidogo kidogo, fikra migogoro kwenye makanisa unayoiona ni fikra ambazo ziko pale taratibu zinaanza kuingia taratibu taratibu. Kuna watu kwenye makanisa yetu ambao kazi yao ni kuvuruga, ni kuleta ugomvi. Hawaleti ugomvi mara moja, ila wanaleta kwa kuanza kupendekeza maneno na mitazamo, na inapoanza kuingia kwenye fikra ya wa kwanza, inaingia kwenye fikra ya mwingine, anaanza kuitengeneza, tayari panakuwa na fujo kubwa sana hapo. Kidogo kidogo, fikra kuangusha ngome. Huwezi kuangusha ngome kabla hujaelewa kwamba ilianza kujengwa jengwaje. Na huwezi kushinda vita na kummaliza adui kabla hujaangusha kile kinachomlinda, ile ngome yake inayomlinda. Kuangusha ngome. Zaburi 119 fungu lile la 37, unigeuze macho yangu nisitazame visivyofaa, unihuishe katika njia yako. Kwa hiyo kuna vitu ukivitazama havifai, maana vitaanza kujenga ngome, na hizo ngome ndipo yule adui kule alipo anakuwa na uhuru wa kukaa. Mara kadhaa wakati tunapofanya huduma za kufunguliwa kwa watu, hasa waliofungwa na pepo wabaya, ninapenda sana kuanza kuongea nao kwanza kabla ya maombi. Kwa nini? Kwa sababu ninajua kwamba adui yuko ndani, lakini kuna ngome, na ngome ipo katika fikra. Kwa nisipoanza kuondoa, kubomoa zile ngome, zile fikra ambazo amewekewa tayari. Mfano, kuna mtu anaamini ya kwamba hawezi kupona, anaamini kwamba amefungwa sana, anakuambia ana mapepo mengi sana. Mapepo ni nani mbele ya Kristo Yesu? Mapepo ni nani mbele ya Mungu muumba wa mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo? Nilikutana na mtu mmoja ambaye ameombewa miaka 3. Wainjilisti walivyonihusisha katika lile swala ambao walikuwa wanamuombea, nikamwambia huyu hata mimi sitamuombea kwanza mpaka tutengeneze fikra. Na baada ya kuongea naye, wakati ananisimulia, nilianza kuona baadhi ya ngome ambazo adui ameziweka. Moja ya vitu ambavyo alikuwa anaongea, anasema, mchungaji, mimi naona sifunguliwi kwa sababu mapepo yangu hayaongei. Yaani kwanza umeamiliki mapepo yamekuwa ya kwako, cha pili umeamini kwamba mpaka yaongee ndipo unafunguliwa. Nani aliyewajengea fikra ya kwamba pepo lazima aongee ndipo aweze kukuachia maisha yako? Kwanza si entertain habari ya kuongea na mapepo, maana kitendo cha kuongea utaona mbele katika somo hili, wanapoongea wanahitaji kujenga pia kitu fulani kwenye fikra ya muombaji au kwenye fikra huyu anayeombewa, ili kuendelea kujenga ngome, waendelee kukaa pale. Ni wajanja sana. Mara kadhaa Yesu alipokuwa akitoa mapepo alikuwa anawakataza wasiongee chochote, anasema funga kinywa chako mtoke. Mara chache ali-entertain kuongea nao, mara chache sana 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 sana, mara chache sana. Lakini mara nyingi alikuwa anayefunga vinywa yanaondoka, kwa sababu anajua yanapoendelea kuongea yanajenga, kuna kitu kinaingizwa, yanarusha kitu, ni mishale ile, ni mawe yale, wanaendelea kujenga ngome zao. Kabla hujaomba kufunguliwa katika ugonjwa, katika vifungo vya mizimu, vya pepo wabaya, badilisha fikra, bomoa ngome kwanza katika akili yako. Acha kumuona shetani ni mkubwa kuliko Mungu. Unajua ni rahisi sana watu kuongelea ukubwa wa Mungu, lakini utawagundua kwamba wanamuogopa shetani kuliko wanavyoamini nguvu za Mungu. Kwa jinsi ambavyo wanatishiwa na kitu kidogo cha shetani na wanapata stress na pressure kubwa na woga mkubwa. Kahirizi kamoja kwenye mlango kanamfanya mtu aogope na anasahau ukubwa wa Mungu. Unaongea habari za Mungu muumba wa mbingu na nchi, ambaye sayari zote hizi alizitengeneza yeye. Unapoangalia wingi wa sayari na nyota ni sawa na wewe ukiwa umeshikilia sukari katika iliyojaa katika mkono wako, zile punje moja moja, ndiko kadunia kako hako unakoishi mbele za Mungu. Mungu wetu ni mkuu kuliko yeyote. Huna haja ya kumwogopa adui. Wakati mwingine hata ukishindwa kuomba, mtambulishe tu adui, mwambie ninaye Mungu mwenye nguvu kuliko wewe. Haleluya.
Shetani anapenda sana kutumia ubongo zetu, fikra zetu ili kuweza kujenga ngome zake, ili kuweza kutengeneza milango yake. Shetani anajenga fikra potofu kuhusu Mungu. Na nimewaambia katika sehemu ya pili ya somo langu ili nitaelezea juu ya elimu ya kimungu. Akili ni uwanja wa mapambano. Kwa hiyo lazima ulielewe hili. Anaelewa kabisa kwamba akikamata ubongo wako amekamata kila kitu. Umewahi kushuhudia baadhi ya watu ambao wamekamatwa kwa kutumia nguvu za giza katika mahusiano. Unakuta kwamba hana uwezo wa kufikiria mwenyewe, kila ambacho mwingine anachokisema ndicho ambacho anakifanya. Baadhi ya watu niliwaambia ni kweli kabisa kwamba kuna baadhi ya watu ambao fikra zao zimekamatwa. Katika saikolojia wanaita hypnotism, lakini kuna wengine ambao unakuta kwa kujitoa wenyewe kwa shetani fikra zao zimekamatwa. Kwa hiyo kuna mtu fulani ndiye anaye control akili yake kama kawaida. Mtu mmoja alikuwa ananisimulia, anasema alikuwa ananisimulia ni bwana mmoja alivyokuwa amekamatwa akili hadi baadaye amefunguliwa. Baada ya maombi ya kufunguliwa ndipo anashtuka, anasema hivi nilikuwa wapi? Anasema mke wake alikuwa na uwezo wa kuja nyumbani saa 9 usiku, saa 8, na huyu jamaa anagongewa na anafungua mlango na hasemi chochote na anatulia kimya kabisa na hasemi chochote. Mama anaweza akasafiri anavyotaka, anaweza akafanya anachokitaka na yule jamaa hasemi chochote. Lakini baada ya huyu jamaa kuanza kuingia kwenye maombi ya kina, na walioanza kumwombea ni ndugu zake, maana wanaona jinsi anavyoteseka kwenye ile ndoa, na yeye akili ikafunguka, akaanza kufanya maombi, akatoka katika ile nyumba yake, akaenda sehemu nyingine, akaendelea na maombi, ndipo akili ikafunguka, akaanza kuona kama movie. Yaani anaanza kujiuliza mambo alikuwa anafanya, hivi kweli mimi ndio nilikuwa namfungulia mwanamke saa 9 ya usiku na wala simuulizi umetoka wapi? Yaani akili ndipo inaanza kufunguka sasa. Akili ndipo inaanza kufunguka, anaanza kushtuka. Fikra ikikamatwa, mambo mengi ya maisha yako yanaharibika. Akili ni uwanja wa mapambano, na adui anaitaka akili yako kuliko vitu vingine vyote. Ndio maana anatumia vitu vingi ili kuikontrol akili yako. Hebu nikuambie mambo machache ambayo nataka uweze kuyaelewa kabla hatujaenda mbali katika somo letu. Jambo la kwanza, elewa ya kwamba tuko vitani, lakini ushindi ni hakika. Elewa hilo, kushinda ni hakika. Usiongee mambo ya kushindwa. Hata kama unaona mambo hayaendi kwa jinsi ulivyotarajia, lakini ushindi ni hakika. Namba 2, elewa kwamba adui yetu ni shetani na wala sio mtu. Mume wako sio adui yako, mama yako mkwe sio adui yako, mke wako sio adui yako, bosi wako pale kazini sio adui yako. Adui ni shetani ambaye anapita kupitia, anaingia kwa watu ili aweze kukushambulia wewe. Kwa hiyo vita ni ya kiroho, adui yako ni shetani. Namba 3, elewa ya kwamba akili yako, ubongo wako ndio uwanja wa mapambano. Kwa hiyo wakati mwingine chunga sana mazungumzo yanayoendelea akilini mwako, nini vinavyoongelewa, nini vinavyozungumzwa, kuwa makini sana. Namba 4, shetani anafanya kazi kwa umakini, hana haraka, ili kujenga ngome katika akili yako. Kwa usipuuze vitu vidogo vidogo. Vitu vidogo vidogo vinaleta matokeo makubwa hapo baadaye. Kwa kuna vitu unaweza ukaonywa ukasema hiki ni kidogo, usipuuze. Usipuuze kabisa. Unaweza kumwambia mtu futa aina ya muziki uliopo kwenye simu yako, anakwambia upo tu hapo, sitasikiliza, sitaangalia. Ngome inajengwa kidogo kidogo, lakini kwa uhakika. Namba 5, shetani anafanya mikakati yenye umakini mkubwa, akipanga mipango taratibu taratibu kwa kutumia udanganyifu. Kwa usije ukatarajia kwamba atakuja kama shetani, lazima anajikava, lazima anajificha ili usimtambue. Kwa hiyo panatakiwa umakini kidogo. Namba 6, kumbuka ya kwamba anaweza kuweka msingi wake akaondoka, lakini msingi uko pale pale, na ule msingi lazima ubomolewe ili akija tena asije akautumia ule msingi. Unaweza kusema lakini pastor, hapo sijakuelewa. Yesu mwenyewe anasema pepo mchafu amtokapo mtu huzunguka zunguka katika maeneo yasiyo na maji, atakapokosa sehemu ya kupumzika, anasema anaikumbuka nyumba yake, anarudi kwenye nyumba yake ya awali, akikuta imefagiliwa Huwaita pepo wachafu kuliko yeye, saba wachafu kuliko yeye. Ndipo hali ya mtu yule inakuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Kwa hiyo huwa ana tabia ya kurudi. Kwa hiyo kuna mazingira ambayo anayapenda na usije ukayakubali hayo mazingira. Yako mazingira, watu au mazungumzo ambayo yanaweza kujenga ngome akilini na kuharibu tabia yako au jambo lako. Kuna mazingira, watu, mazungumzo ambayo yanaweza kujenga ngome mbaya au nzuri akilini, yakaweka tabia yako nzuri au mbaya au ikaharibika. Kwa hiyo inategemea ni mazungumzo yapi, ni mazingira yapi, ni watu wa aina gani ambao wanakuja kwako ili kujenga hizi ngome. Kwa lazima uwe makini sana. Kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ile ya 15 fungu la 33 anasema, msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Nini unachokizungumza na ulio nao waliokuzunguka kama marafiki zako, mnajadili nini sana? Kile mnachokijadili sana ndicho kinajengeka katika fikra yako. Kinaweza kukusaidia au kinaweza kukuharibu. Watu ambao wanakuzunguka wanaweza kuwa mawakala wa Mungu au wanaweza kuwa mawakala wa shetani. Kwa mfano, unahitaji kufanikiwa kiuchumi, lakini watu ambao uko nao ndio mnaojadili nao mambo ni wale watu ambao kila siku fikra zao na midomo yao inatamka kushindwa. Ni watu ambao wanalaani kijiji chao, ni watu ambao wanalaani eneo lao. Wanalaani kwa namna gani? Nakwambia hapa huwezi kutoka kimaisha, hapa huwezi kutoboa, mambo yako hivi, kila kitu wanatafuta lawama na kumrushia mtu mwingine lawama. Watu wa namna hii kama ndio waliokuzunguka, huwezi kutoka kiuchumi. Lazima ukutane na watu ambao wana mitazamo ambayo iko chanya, mitazamo positive. Mitazamo na mazungumzo yanaweza kuathiri fikra na mazingira uliopo. Na ukiwa umezungukwa na watu ambao wana mawazo hasi, negative thoughts, mijadala ambayo ni hasi, ni negative, wanajadili vitu ambavyo ni hasi siku zote, wanakubadilisha fikra, unafanana nao. Ukiwa na mwenzi mbea ambaye anapenda kusengenya watu, usipokazana kumzidi nguvu, na wewe unaanza kusengenya watu. Maana unaambukizwa ile tabia, mnaanza kufanana. Marafiki ulionao wanakuinfluence, wanakubadilisha. Mazingira pia ulionayo ni muhimu sana kuyachunguza na kuyaelewa. Ndio maana hata wakati mwingine unapohitaji kufanya maombi, mazingira uliopo yanaweza kufanya maombi yako yawe na mafanikio au yasiwe na mafanikio. Upo katika maeneo ambayo fikra haziwezi kuwaza swala la maombi. Kuna makelele ya magari, kuna makelele ya shughuli zinazoendelea, kuna makelele ya viwanda. Wakati mwingine itakulazimu kutoka nje ya mji ili ukafanye maombi eneo lililotulia, eneo lenye utulivu. Watu ulio nao, mazingira ulio nayo, mazungumzo unayofanya yanaweza kujenga ngome. Na ya hizi ngome zinaweza zikazuia tatizo lako lisiondoke kwa wakati. Kwa hiyo zingatia kabla ya kusema mimi nimeomba siponi, nimeomba shida hii haiishi, nimeomba sana miaka mingi. Umeomba sana, shida iko pale pale, kwa sababu kuna ngome zinazuia tatizo lile lisifikiwe pale lilipo. Waswahili tuna msemo unaosema huwezi kudhibiti mchwa kama hujamtoa malkia. Kwa kila wakati mchwa anaendelea kutoka, kwa sababu malkia bado yuko pale pale. Na ili uweze kumfikia malkia lazima uchimbe kichuguu. Ndugu yangu Gideon Kasozi alitunga wimbo mzuri sana na kwaya Kinondoni, ni kuchimba kichuguu, wimbo maarufu sana. Kwa lazima kichuguu kichimbwe, lazima zile ngome tuweze kuzitoa, zitoke kwanza, ndipo tatizo lako litaisha. Na nimekuambia ngome zinajengwa katika fikra, mitazamo, unazungumza nini, watu waliokuzunguka ni aina gani? Ni watu ambao kila siku wanakushawishi kwamba umelogwa, lazima uende kwa mganga, hii sio kawaida. Hawakuelekezi kwa nguvu ya Mungu na nguvu za asili zilizoko ndani yako. Mungu atusaidie sana. Na atukuzwe yeye awezaye kutenda mambo makuu na makubwa kuliko tuwazayo na kuomba, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Ndani yako, ndani yako wewe kuna nguvu iko tayari, ulishapewa, lakini tayari ile nguvu unaisuppress, ile nguvu unaiminya, kwa sababu umejazwa fikra za kutawaliwa akili. Hata hujui kuna nguvu iko ndani yako, hata uelewi. Umefanywa kuwa tegemezi. Iko nguvu ndani yako. Nenda kaangalie somo ambalo nimelifundisha, ufalme wa Mungu ndani yako. Kalisikilize ile somo, lirudie tena, utaelewa kuna nguvu iko ndani yako. Kwa hiyo mazingira, watu na mazungumzo yanaweza kujenga fikra na ngome akilini na kuharibu tabia. Siku hizi ukiingia kwenye mitandao, ukiingia kwenye YouTube, nenda kwenye Instagram, watu wanaposti kila kitu. Vitu vingi utavipata. Kama unatafuta mahubiri, yako mahubiri mengi kwenye mitandao, kwenye YouTube yapo. Lakini kuna baadhi ya mahubiri ukiyasikiliza, ukimaliza kusikiliza, umeongezewa woga na wala sio ujasiri. Ngome ya shetani imejengwa tayari. Biblia imejaa neno usiogope mara nyingi. Kwa hiyo Mungu anatujengea ujasiri mno, lakini shetani anatujengea hofu. Angalia hata sura ya shetani katika kitabu cha Ufunuo, joka linatisha. Lakini angalia sura ya Yesu katika kitabu cha Ufunuo, mwana kondoo. Unaona jinsi alivyo? Anatajwa kama simba wa kabila la Yuda. Ile ilikuwa ni ishara ya ushindi, sio simba anayetisha. Angalia shetani akiwakilishwa na simba, ni simba angurumaye. Tofauti kabisa, sura mbili tofauti kabisa. Kwa usije ukachanganya mambo hapa. Bagua hata aina ya vitabu unavyosoma. Baadhi ya vitabu unavyosoma vinakujengea hofu. Baadhi ya novo unazosoma ni novo za kichawi, zinakujengea woga. Choma moto, achana nazo. Sikiliza kitu ambacho kinakujenga. Sikiliza kitu ambacho kinakupa nguvu. Hata nikiongea na vijana ambao katika uchumba nawaambia unahitaji kujua baadhi ya mambo ambayo yatakuonyesha kabisa kwamba huyu uliye naye huenda anafaa au hafai. Ziko sababu nyingi, lakini moja wapo ni hii: angalia baada ya kumaliza mazungumzo naye mchumba wako huyu, unajisikiaje? Ukijisikia kuishiwa nguvu, anakunyonya nguvu, ana drain energy. He is not for you, sio wa kwako. Mnapotofautiana, maana kutofautiana kupo tu, hiyo ni kawaida kutofautiana. Hakuna mahusiano yasiyo na kutofautiana. Mnapotofautiana kifikra, mnapogombana, mnamalizaje mgogoro wenu? Mnamaliza mgogoro unajisikia umeishiwa na nguvu, au mnamaliza mgogoro mnaombana msamaha na mambo yanaenda? Chunga sana vitu unaviingiza akilini mwako vinakukausha. Kwenye kitabu cha waraka kwanza wa Yohana sura ya 2 fungu la 15, dunia imetajwa pale kama chombo ambacho kinatumika ili kujenga fikra mbaya. Ngome zinajengwa. Yohana wa kwanza sura ya 2 fungu la 15 anasema, msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Aha. Kumbe kuna kuipenda dunia na dunia ina mambo yake. Kwa hiyo unapoanza kuipenda dunia na mambo yake, upendo kwa Mungu unaondoka. Usikimbilie sana hapo, hebu tulia kidogo utafakari. Ni rahisi namna hii. Kuipenda dunia na mambo yake, automatic kumpenda Mungu kunapotea. Kwa hiyo kuna kuipenda dunia na mambo yake. Huwezi kwenda klabu alafu ukajisikia kwenda kanisani. Wanaokwenda klabu usiku na kesho yake wanaenda kanisani ni wachache sana. Wengi wameshakaushwa mpaka hatia inajaa, hata hajisikii tena kwenda kanisani ili kupata nguvu, kwa sababu ametoka klabu. Ijapokuwa kama umetoka umeenda klabu ambayo ni dunia hiyo na mambo yake, ikatokea unajisikia kwenda kanisani asubuhi, mshukuru Mungu, maana nguvu ya Mungu itashinda ile hamu ya klabu hatua kwa hatua. Usipende dunia wala mambo yake. Sasa hivi dunia inaonyeshwa na uzuri wake. Kila kitu kina uzuri wake. Na ukitazama dunia haikuonyeshi vitu vibaya. Na kikubwa ambacho kimejazwa ni fedha.
Ni kupenda fedha. Maana fedha inaonekana kwamba ina masuluhisho ya kila kitu, lakini katika kupenda fedha kuna kutafuta fedha kwa njia zisizo halali. Kwa utajikuta umependa dunia na mambo yake, na zile njia ambazo Mungu anakataza zisitumike ndizo unajikuta unaanza kuzitumia, kwa unakwenda kinyume na Mungu kabisa. Usipende dunia wala mambo yake yaliyomo. Vijana ambao mnanisikiliza sana, napenda sana kuongea na vijana. Nyie ambao mnaangalia maisha ya wachezaji wa mpira jinsi yalivyo maisha mazuri, wanamuziki hawa maarufu wanapiga picha wakiwa katika mazingira mazuri, wanasema wanakula bata, maeneo mazuri, utatamani kuwa kama yeye, lakini hujui baadhi yao wamempigia magoti shetani ili kuwa vile walivyo. Usipende dunia wala mambo yake, maana ukipenda dunia, kumpenda Mungu hakumo ndani yako. Hakumo ndani yako. Hebu ngoja niweze kugusa mambo kadhaa. Dunia inatumia mambo gani? Inatumia mambo matatu muhimu: tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima. Yatatumika haya ili dunia ikuvutie na kujenga ngome katika akili yako. Kwa hiyo tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima, hivi lazima viondoke ili tuweze kuangusha ngome. Yohana wa kwanza sura ya 2 fungu la 16 anasema, maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Tamaa ya mwili ni kitu gani? Ni chochote ambacho mwili unakusukuma kukifanya ili kukidhi haja ya mwili. Viko vingi sana. Najua mara nyingi tukiongea tamaa ya mwili tunakimbilia katika masuala ya ngono na vitu kama hivyo, lakini ni mojawapo. Ushoga, zinaa, uasherati, usagaji na vitu kama hivyo viko vingi, masturbation, hivyo vyote ni tamaa ya mwili, kukidhi tamaa ya mwili. Mwili unatafuta kupewa haja yake, na kuna mtego kwa kutokuwa na kiasi. Ukikosa kuwa na kiasi katika jambo lolote, unaingia katika anga za shetani. Iwe ni kwenye chakula, iwe ni kwenye vinywaji, iwe ni kwenye ngono, iwe ni kwenye vitu vyote, lazima uwe na kiasi. Tamaa ya mwili, kuna saa uambie mwili wako unataka hiki, lakini sitakupa. Kataa. Na inawezekana. Usipoangalia mwili utakuingiza kwenye tamaa ya kuvaa, utavaa kila unachokitaka. Saa nyingine unatafuta kuwa appreciated kiasi kwamba inabidi uache mapaja nje ili watu wakwambie ni mzuri, nguo zilizobana ili waambie kwamba ni mzuri. La hasha! Mwili ukikutawala umeufanya kuwa Mungu. Tamaa ya macho ni mambo yote yanayofurahisha macho na kusisimua akili, lakini yasiyo na utukufu kwa Mungu. Hiyo ndiyo tamaa ya macho. Mfano video, picha ambazo unaziangalia, michezo mbalimbali ambayo unaiangalia, usipokuwa na kiasi, zote hizo ni tamaa za macho. Inakutawala kabisa, inakutawala kabisa. Unajua, wakati naangalia tafiti ambayo imefanywa na watu watatu au wanne, nadhani ni watafiti wanne hawa. Mmoja anaitwa Azizian A na mwingine ni Watson T na D Barvaz. Walikuwa wanafanya utafiti katika masuala ya uwezo, kwa nini watu wanakamatwa sana na picha. Ndio maana kwenye miziki mingi unayoifahamu duniani mikubwa, wanamuziki wakubwa wote unaofahamu, muziki lazima uwekwe picha ya mwanamke ambaye yuko nusu uchi, hata kama ni sekunde chache lazima iwekwe, kwa sababu anajua kitendo cha sekunde chache kuiona ile picha tayari amecorrupt ubongo wako na utakuwa addicted, utakuwa mrahibu wa kupenda ule muziki wake. Hawa watafiti waliongea maneno yafuatayo katika utafiti wao. Naomba niyasome katika lugha ya mkoloni alafu nitayafasiri hapo baadaye. Anasema human can process an image in the blink of an eye. Yaani kitendo cha kuangalia sekunde moja tu, ubongo wa mwanadamu unaweza hiyo picha tayari imeshapitishwa sekunde moja na tayari imeshaleta madhara kwenye ubongo wako. Kitu cha ajabu sana. Anasema katika utafiti waliofanya mwaka 2014 waligundua mambo yafuatayo. Binadamu anaweza kupambanua picha kwa spidi ya mile second 13. 13. Mile second ni chini ya sekunde 13, yani akaweza kuitambua picha haraka sana, akaprocess hiyo picha. Ndiyo sababu watu wanaoangalia picha za ngono wanakuwa katika tatizo kubwa la kutoka, ila kwa jina la Yesu Kristo inawezekana ukatoka katika hiyo hali. Inawezekana kabisa.
Usipende sana kuangalia kwa sababu unachokitazama kinaingia haraka kwenye ubongo wako, haraka sana. Hata hivyo, kuna utazamaji wa picha za ngono wa hiari na wa kulazimishwa. Wa hiari ni upi? Ni ule ambao mtu anaamua yeye mwenyewe kuingia kwenye mtandao na kudownload picha, au ana hizo picha anaangalia, au ana hizo movie anaangalia za ngono, pornografia. Hiyo ni utazamaji wa hiari. Utazamaji mwingine wa hiari ni ule wa kuangalia kupitia miziki, kama huwa nimesema, watu wako nusu uchi, ile pia ni picha za ngono wanaziangalia. Kuna hapa Tanzania, na kwa sababu natazamwa na watu wengi kutoka nchi mbalimbali kule Kongo, Kenya, Uganda na kwingineko. Tanzania tuna kitengo maalum cha kudhibiti maudhui au iwe ni video, iwe ni miziki, na ikionekana kwamba kuna kitu ambacho kwa mujibu wa BASATA na wengineo wameona kwamba hakifai, ule mziki unaweza tokafungiwa kabisa. Ni sahihi wanachokifanya na iko vizuri kabisa. Na mimi nawapongeza BASATA kwa kazi ambao wanafanya. Sio katika nchi unaonitazama. Lakini kuna kitu nataka kuongeza katika wizara yetu hii ili waweze kuifanyia kazi. Nendeni mkakague tena, mtagundua jambo lifuatalo. Kuna maduka yameweka midoli ya watu walioko nusu uchi. Zile pia ni picha za ngono. Unakuta kuna mdoli, mtu anauza nguo za ndani, lakini ile nguo imevalishwa kwa mtu, au brazia imevalishwa kwa sanamu ya mtu, matiti yako nje, na unapotazama ile ni picha za ngono pia. Serikali inapaswa kulitazama hili na kuanza kupiga marufuku. Kama mtu anahitaji atumie ile sanamu kwa ajili ya kuonyesha vazi jinsi lilivyo, ni bora akaweka sanamu ya mtu aliyevaa nguo iko full, lakini sio mtu aliyevaa kinguo cha ndani. Ile haina tofauti na pornografia. Ina madhara kwa akili za watu na inaweza ikaathiri watu kama pornografia za kawaida ambazo zinaathiri watu. Ngome zinaanza kujengwa akilini. Sikiliza, ukiangalia picha za pornografia, picha za ngono zinabadilisha ubongo wako kabisa. Ubongo wako. Ubongo unaundwa na kitu nakiita neurons au chembechembe za ubongo ambazo huamshwa au zinakuwa activated na aina tofauti za vichochezi kama vile harufu. Ndio maana ukisikia chakula unachokipenda mate yanatoka kwa sababu ya hivyo vichochezi hivyo. Sauti, kuna muziki ukisikia ubongo unatulia au unacharuka. Lakini pia na kuona. Sikiliza vizuri, sikiliza hii. Mara tu zinapoamshwa hivi vichocheo au hizo neurons, hutoa kemikali ambazo huimarisha uhusiano kati ya neurons, vile vichocheo vikiamshwa kati ya neurons, kemikali ambayo hutolewa wakati wa matumizi ya pornografia au unapotazama pornografia inaitwa dopamine. Ile inakuletea furaha, unajisikia furaha, na inapomwagwa kwa wingi hulemea ubongo, na inapolemea ubongo na mwitikio wa ubongo kukabiliana na ongezeko la dopamine, inaanza ubongo unaanza kupambana, unapambana, unapambana, lakini mwishoni inaanza kumfanya mtazamaji kuwa tegemezi kwa pornografia ili kumletea furaha. Ndipo urahibu unapoanza. Kwa hiyo ili ile dopamine ianze kupanda, inabidi mtu aanze kuangalia pornografia. Ndio unakuta mtu anakuambia anajaribu kuacha najikuta narudi, najaribu kuacha najikuta narudi. Nataka nikwambie inawezekana kuacha kwa msaada wa Mungu, inawezekana. Zinaleta utendaji hafifu wa tendo la ndoa. Kitendo cha kuangalia pornografia linaleta utendaji hafifu wa tendo la ndoa. Kwa unakuta mwanandoa ambaye ipo kwenye ndoa yake, unaanza kujikuta unaanza kupungua ule uwezo wako kwa sababu ya pornografia. Ni hatari sana sana sana. Zinafanya mwanamume amuone mwanamke kama chombo na wala sio kama binadamu. Zinachochea hatia ya mara kwa mara unapozitazama, lakini zinachangia kufanya matendo ya udhalilishaji kwa wanawake, ikiwemo ubakaji wa watoto na watu wazima. Ni kwa sababu ya pornografia. Mungu akusaidie ili uweze kuondokana na hizi. Na mojawapo ni kiburi pia cha uzima. Ni vitu ambavyo vinajengwa katika fikra. Kiburi cha uzima, mtu kujisikia ni bora kuliko mwingine. Kiburi kinaleta anguko. Hizi ngome lazima ziondolewe. Wakati mwingine hufunguliwi kwa sababu una kiburi cha dini, kiburi cha uzima, kujiona kwamba uko vizuri. Hizi ngome za lazima zibomolewe. Ndugu yangu, tunapokwenda kuhitimisha somo hili na kwenda kusoma baadhi ya message zenu, Naendelea kutuma meseji katika namba ambayo imekuwa ikipita hapo, na tunaingia kwenye, ziko meseji kadhaa ambazo mmezituma na za maombi na shuhuda zenu, na katika siku hii ya leo ninaanza na meseji hii. Anasema, naomba uniombee ufalme wa Mungu uje kwa watoto wangu na ndoa yangu. Tutaomba kwa ajili yako. Anasema, Bwana Yesu asifiwe. Naomba mnisaidie kuomba kwa ajili ya kampuni yangu. Mungu aibariki kwa ajili ya utukufu wake. Tutakuombea katika hili. Anasema, Pastor, naomba uniombee pia, maana nimemwomba Mungu na akanisaidia. Nimepata ujauzito na unatishia kutoka. Tutakuombea ili Mungu aweze kukamilisha na uweze kujifungua vizuri. Bwana akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Anasema, Pastor, naomba maombi. Dhambi zimenifikisha pabaya. Nimepatwa na magonjwa mengi ikiwemo kupooza. Pole sana. Mwambie Mungu akusamehe. Mungu anapokusamehe, amini umesamehewa na ushindi wa dhambi utafuata. Wala usiwe na wasiwasi. Bwana akiwa upande wako, ushindi ni hakika. Mungu aendelee kukushikilia, wala usiwe na wasiwasi rafiki yangu. Mwingine anasema, na changamoto ya pressure, naomba muendelee kuniombea ili Mungu aweze kuniponya na dawa ambazo natumia ziweze kufanya kazi. Tutaomba kwa ajili yako. Ziko baadhi ya shuhuda ambazo ninatamani kuweza kuzisoma hapa. Kuna mmoja anaitwa Wilkista Were, naye ameleta ombi lake hapa. Ombi lako nimeliona Wilkista, lakini sitalisoma hadharani, lakini tutakuombea maana nimeliona ombi lako. Anasema, mchungaji, namshukuru Mungu, nilikuwa ninaumwa kwa muda wa miezi miwili. Nimekuwa siwezi hata kuamka kitandani, nimekuwa ni mtu wa kulishwa chakula. Lakini wakati wa maombi ya Jumatano iliyopita niliamini na nimeuona mkono wa Bwana, na Mungu ameendelea kunitendea maajabu, naendelea vizuri, namshukuru Mungu. Aneti Kefa kutoka Moshi, nahitaji kufunguliwa kiroho na kumkaribisha Mungu kwenye maisha yangu. Tutakuombea. Bwana Yesu asifiwe. Naomba mnikumbuke kwa maombi. Nina ujauzito wa miezi mitatu na hangaika sana. Nadhani itakuwa imejirudia hii pia. Ombi langu ni Mungu anisaidie changamoto za ndoa zinazonikabili. Naomba Bwana nitendee miujiza katika masomo yangu, maana nimeanza kushuka kimasomo chuoni. Emiliana Thomas anasema nimefungwa na mambo ya giza, naomba Mungu aweze kunitendea muujiza niweze kuwa huru. Ziko nyingi nyingi kama hizi, na tunakwenda kuomba sasa. Leo tumeangalia tu sehemu ya kwanza ya somo hili, tutaingia sehemu ya pili katika kipindi kijacho. Tuombe sasa. Baba Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya wote ambao wamefuatilia somo la siku hii ya leo. Na waleta katika mikono yako, namleta mmoja mmoja, wale ambao tumesoma meseji zao na wale ambao hatukusoma. Wewe Mungu unaona kila mmoja na kile alichokiandika. Simu hii inapokea meseji nyingi, ni kama boksi la maombi tu. Wewe unasoma mioyo, nami nakusihi kila kilichoandikwa kwa njia ya WhatsApp, kilicholetwa kwa njia ya meseji za kawaida, Baba wewe unajua kuzisoma zote. Sisi hatuwezi kuzipitia zote, lakini wewe unaziona. Wote na waleta katika mkono wako wa neema. Naomba ukamguse mtoto wako aliyefungwa na nguvu za giza, akawe huru kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo. Pale anaposikiliza, nguvu ya Mungu ikamshukie sasa, akapokee kufunguliwa kwake. Kila aina ya fikra mbaya, ngome zilizojengwa zikabomolewe kwa jina la Yesu Kristo, ili suluhisho likapatikane. Naomba kwa ajili ya yule ambaye ana changamoto ya ujauzito unaotishia kutoka, Baba naomba ukaushikilie. Kuna mwingine anaomba kwa ajili ya kupata mtoto, naomba ukampe baraka ya kupata mtoto. Kuna wale ambao wana changamoto ya masomo, kila mmoja. Kuna wagonjwa, katika magonjwa yote kwa mamlaka jina la Yesu Kristo, na waleta katika mkono wako katika masaa haya, wapatie kufunguliwa kwao, wakawe huru kwa jina la Yesu. Tumeomba na kuamini, amen.
Mpendwa mtazamaji, Bwana akubariki sana. Endelea kutuma maombi yako na yatakuwa yanapitiwa na timu ya maombi na tunaendelea kukuombea. Mungu akubariki.